Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuisahau nafsi yangu katika hilo. Ukisoma Qur'ani katika Suratul Baqara aya 208, kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa, enyi ambao mlioamini, ingieni katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa kufata sheria zote bila ya kubagua. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifuate mwenendo wa shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, kwani yeye shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi kabisa. Aya hii inamtaka kila Muislamu asibague katika kufuata kwake dini, akasema kwamba hili sawa lakini hili si sawa, bali Muislamu anatakiwa aridhike na ailazimishe nafsi yake akijua kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wajibu wake kutii, labda ashindwe. Kwa mfano, inawezekana ukaona kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka tutoe zaka, lakini Mungu aliweka vigezo, kuna watu wanaohusika na kutoa zaka. Kwa hiyo wewe kwa kuwa huwezi utasikitika, huwezi, lakini ungeweza, basi moyo wako uonekane kwamba ningelitii, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila Muislamu anayeona kwamba ziko sheria za katika dini hii hazimuhusu na kuna sheria zinamuhusu, huyo atakuwa amefanya makosa. Kosa hili lilitokea wakati fulani alipokuwa amesilimu bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Salam. Huyu alikuwa ni Myahudi na akasilimu na kundi kubwa la watu wake, na akafuata sheria za dini ya Kiislamu, lakini akamuomba ruksa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia, ya Rasulullah, sisi tunaomba huko tulikotoka kwenye dini yetu tunaitukuza sana yaumu sabt, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo sisi tunaomba tuendelee, lakini huko tulikotoka pia tulikuwa sisi hatuli nyama ya ngamia wala maziwa yake. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, utukubalie hilo. Lakini la mwisho, hata tukisimama usiku katika visimamo vyetu, basi sisi tusome Taurati, tusisome Qur'ani. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajajibu, ndiyo ikashuka aya hii kwamba Mwenyezi Mungu anamjibia mtume wake. Aya 208 katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kaffa, ingieni katika dini ya Kiislamu kwa kufata sheria zote, hakuna kubagua. Na mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, lau kana akhi Musa hayyan, lau angelikuwa ndugu yangu Nabii Musa yuko hai, basi eleweni angenifuata mimi.
Kwa hiyo na nyinyi vipi leo mnasema tutasoma Taurati katika swala za usiku? Hapana. Aya hii inatutaka Waislamu wote tufuate taratibu za Uislamu kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuagiza, na ni haram Muislamu yoyote kusema sisi pia tuna mila zetu, tuna mipango yetu iingizwe humo humo kwenye Uislamu. Ni haramu. Kama Muislamu, tazama Uislamu unakufundisha nini ili tuingie hapo. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a alladhi lahu mulku as-samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, wa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul A'raf aya 158, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia qul, sema, ya ayuha nnas, sema kuambia watu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wote. Kwanza Muislamu afahamu kwamba sisi sote tunakusanywa na ujumbe aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeyote atakayejitoa sehemu tu kama alivyofanya Abdullah ibn Salam, basi ajue amekwenda kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Hivi sasa katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo mengi sana na wala hatushindwi, lakini tunafanya tu kwamba kama ni mazoea. Moja katika hilo, habari ya swala hasa ya asubuhi. Familia nyingi swala ya subhi haipatikani, na wanaswali swala nyingine, itakuwa utaratibu umebadilika. Baada ya swala tano mtu anaswali swala nne. Huku ni kwenda kinyume na sheria. Lakini wako watu katika nyumba hiyo unaweza kuona wanaamka mapema kwa ajili ya kufagia uwanja, wengine kupika chapati, vitumbua na biashara zingine wanaziandaa tangu saa 10 usiku. Lakini dakika 5 tu saa 11 alfajiri hawezi kuipata kwa ajili ya swala. Sasa mtu kama anaswali swala 4, 3 au 2 au zile anazojisikia, ajue anajifananisha na Abdullahi ibn Salam ambaye alisilimu, alafu akamwambia bado, akamwambia Mtume afuate baadhi ya maamrisho ya dini yake ya zamani, huku afate Uislamu, huku afate Ukristo. Hayo Mwenyezi Mungu kabla Mtume hajajibu, alijibu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamwambia, sema ewe Mtume Muhammad, kuambia umati wako kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote, Mungu ambaye Ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni yeye. Sifa yake nyingine yuhyi wa yumit, kwamba Mwenyezi Mungu huyo ndiye anahuisha na ndiyo anafisha. Mwenyezi Mungu akaendelea akamwambia, faaminu billahi wa rasuli, waambie watu wako wamuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume gani? An-nabiyil ummi, mtume ambaye hakuwa na sifa ya kusoma kilichoandikwa. Hakuwa na sifa hiyo kwa sababu alikuwa yeye hakusomeshwa na mtu yoyote, bali yeye allamahu shadidul quwa, yeye amefundishwa na Jibril alayhi salatu wassalam, na Jibril hakumshikisha kalamu, alimfundisha kimiujiza kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hali kama hiyo, kila Muislamu anayetaka imani sahihi, basi nafsi yake ailazimishe ajirudishe kwenye sheria zote za Uislamu. Ndoa zetu tutazame Uislamu unatuamrishaje katika ndoa. Kama kuachana, Uislamu unasemaje? Swala tunaswali vipi? Hija tunahiji vipi? Kila kitu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha na hakuna alichokiacha katika Uislamu huu. Kwa hiyo katika jamii zetu hivi sasa wengi tunaishi tunadokoa dokoa baadhi ya mambo katika Uislamu na mengine tumeshikwa na mila zetu za mababu zetu, wengine wameshikwa na dini zao za zamani. Haya yote ni haramu. Ukiwa Muislamu, fuata utaratibu wote kama ulivyofundisha Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.